Jaa Ramadhanu, Ramadhani imekuja na tulikuwa tunaishangilia. Wa madha Ramadhanu, na hiyo sasa Ramadhani inakwenda zake. Huwa suqun, Ramadhani ni soko fulani. Qama thumma nqadda, liluka pahala kisha likaondoka. Rabiha fihi man rabiha, amepata faida ndani ya soko hilo yule ambaye amepata faida. Wa khasira fihi man khasira, na amekula khasara sana yule ambaye amekula khasara ndani ya soko hilo. Wengi hawakuelewa thamani ya mwezi huo. Kumi la kwanza watu waliswali tarawih vizuri sana. Lilipoingia kumi la pili, misikiti ikaanza kusononeka. Mtu akisha swali isha pale anaenda kukaa barazani anapiga stori. Na katika alama za kukubaliwa funga yako, miongoni mwa alama ni kuyaendeleza yale ambayo umeyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wayatawajjau almuslimu, na kwa kuwa Ramadhani inaondoka, Muislamu mwenye akili yake anapata maumivu lifiraqihi, kwa kule kuondoka kwake. Wayadhallu, na anakaa Muislamu yatadhakkaru ayyamahu wa layaliyahu, anakumbuka michana Ramadhani jinsi ya watu walivyokuwa na misiku yake jinsi ya watu walivyokuwa. Kaifa kanat amiratan bil khairati, jinsi ya zile siku zenyewe zilivyokuwa zimeimarika kwa mambo ya khairati mbalimbali, mpaka mashekhe kutoka Makkatul Mukarrama kule wanakuja katika maeneo yetu wanatuswalisha tarawih. Hii ni neema moja kubwa sana. Wakati miezi mingine humpati kabisa, wametolewa special, nendeni Zanzibar mwende mkawaswalishe watu tarawih, qiyamul laili. Basi haya yote mtu anakumbuka kwa hakika na anaumia kila wakati mwezi unatoweka. Mumtaliatun bil khair bil ibadati, mwezi ambao umejaa kwa hakika ibada nyingi. Muniratun bitaati, mwezi unatoa nuru kwa sababu ya taa wanazoabudu watu kumwabudia Mola wao. Hata ndani ya kipindi hichi ingelikuwa tofauti kabisa na miezi mingine, usitingetuona watu wengi namna hii tuko katika msikiti, bal wengi wao ungewaona sasa hivi wako kwenye vilabu vya mipira, wengine wako kwenye karata. Lakini kwa kuwa mwezi huu fihi alkhairatu amira, ndani yake mna kheri ambazo ziko imara sana, zimeimarika, ndo utaona watu wamebaki katika msikiti. Wayantahi Ramadhanu, na Ramadhani tunaiona hiyo inamalizika. Wa idha bil masajidi, tahamaki misikiti, taudu maratan ukhra, inarudi mara nyingine. Khawiyatan ala urushiha, mitupu kabisa misikiti, tabiki inalia sasa hivi, badala dumui, badala kutoa machozi, daman, sasa misikiti inalia chozi la damu. Ala hali almuslimina, inalia kutokana na hali ya Uislamu. Illa ahluha alladhina, isipokuwa labda wale wale watu wake, alladhina hum, ambao wao ahluha, ndo watu wake misikiti hiyo tangu zamani, ndo wale wale. Huoni watu kuongezeka, huoni labda leo ameingia mpya. Wayatabaka adduatu, na sasa walinganiaji washaanza kulia ila Allahi, washaanza kulia kwa Mwenyezi Mungu, ala juhudi, kutokana na jitihada kubwa, ala madari shahri badhaluhu, kutokana na mzunguko wa mwezi ambao wametumia wao. Wa idha hum, mzunguko wote wa mwezi, darasa mbalimbali na mihadhara mbalimbali, kazi yote walioifanya wao.
Washaanza kuwa sasa wanaanza kulia kutokana na juhudi kubwa waliotoa. Mtu anateseka sana, anataabika sana, lakini yote kwa hakika anawacha, anaenda kuzungumza mawili matatu na Waislamu ili Mwenyezi Mungu amwekee hakiba baadaye pamoja na wale ambao wenye kusikiliza. Wa idha hum fi nihayati al-amri, tahamaki wao maduati walinganiaji, mwisho kabisa wa kazi yao, lam yajidu lahu al-athara, hawakukuta mabadiliko yoyote, alladhi dhannuhu, ambao wao walidhania kwa mwezi huu, kwa jinsi ya watu walivyo, insha Allahu watu watatengenea vizuri sana. Lam yajidu lahu al-athara, hawakukuta kabisa badala yoyote mabadiliko, alladhi dhannuhu, ambayo wamewadhania, wamtadharuhu, na akasubiria kwamba Waislamu ukimaliza mwezi huu watakuwa na hatua kadhaa, watakuwa na spidi kadhaa ya kuinuka kimaendeleo kiimani kwa upande wa Mola wao. Wao maduati walikuwa wanatarajia hayo, lakini mambo yamekuja kinyume. Limadha? Kwa nini? Yantakisu nnasu baada Ramadhana, watu wanavunjika baada ya mwezi wa Ramadhani. Wayanshghiluna, na wanashughulika maratan ukhra biduniyahum, kwa mara nyingine wanashughulika na dunia yao. Baada an dhaqu halawata alqurbi, baada ya kuwa wao washaonja ladha ya kuwa karibu min maulahum, na mola wao. Kwa nini sasa wanavunjika moyo? Kwa nini Waislamu wanarudi kule kule walikotoka, na ilhali ya kuwa washaonja ladha ya kuwa karibu na mola wao? Inakuwaje sasa mtu kurudi katika makosa? Lamma mata Rasulullahi, wakati alipoondoka duniani mjumbe wa Mwenyezi Mungu, waqafa Abu Bakarin, alisimama kidete Abu Bakar, yakulu, huku anawatuliza Waislamu, kwa sababu baada ya kuondoka tu Muhammadi, pale pale baadhi ya watu wakaona sasa dini basi, wengine wakazuia zaka, wengine pale wakanyong'onyea, wengine wakarudi katika imani yao, wengine wakartadi. Sasa Abu Bakar upesi mechi ile akaiwahi, akasema man kana yaabudu Muhammadan, yoyote alokuwa anamwabudia Muhammadi, fa inna Muhammada qad mata, kwa hakika Muhammadi apende asipende Muhammadi ni kwamba ashakufa. Sasa na wewe kama ulikuwa unamwabudia fulani, iko siku na yeye atakufa. Waman kana yaabudu Allaha, na yoyote alokuwa anamwabudia Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha hayyun, Mwenyezi Mungu yuko hai, la yamutu, hafi milele. Waha ana dha aqul. Muhammad Yaqub anasema, na mimi ninasema, man kana yaabudu Ramadana, yoyote alokuwa anaiabudia Ramadhani, fa inna Ramadhana qad inqada, ahakikishe kwamba Ramadhani ndio hiyo inatoweka, inakwenda zake, imekusha malizika. Wa man kana yaabudu Allaha, na sasa hapa ndo utauona ukweli wa Muislamu uko wapi. Ulikuwa uko kwenye Ramadhani shangwe na watu, au ulikuwa uko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Ukweli utaonekanika baada ya siku mbili tatu kumaliza mwezi huu. Wa man kana yaabudu Allaha, na yoyote alokuwa anamwabudia Allahu, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yeye yuko hai daima hafi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, kullu man alaiha fanin, kila kilichoko katika ulimwengu huu kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso Mwenyezi Mungu Mola wako aliye mtukufu aliye mkarimu.
mwenye utukufu, mwenye ukarimu. La ilaha illa huwa, hakuna muabudiwa zaidi yake, sio Ramadhani wala kitu gani isipokuwa muabudiwa ni yeye, hakuna mwingine zaidi yake. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ameyasema hayo kwa sababu maamuzi ni ya kwake yeye, na iko siku kwake yeye mutarejeshwa. Kwa hivyo, enyi ndugu Waislamu, innaka, hakika wewe, baada an kunta taqumu, baada ya kuwa wewe ulikuwa unasimama ihda ashara rak'atan, rakaa 11 yaumiyan, tena hukubali kabisa kabisa, mapema ushafika msikitini, kila siku unasimama rakaa 11 pamoja na imamu. Turidu, sasa imefika wakati unataka an tatruka hadha kullahu, kuyaacha haya yote baada ya kuwa moyo wako tayari ushazoea. Fala taqumu llaila, huwezi kusimama usiku, walau bi arba'i rakaatin, hata kama kwa rakaa 4, hata kama kwa rakaa 3 huwezi kusimama. Fa aina atharu alqiyam fika idhan, kile kisimamo athari yake iko wapi kwako wewe? Mabadiliko alokutaka Mwenyezi Mungu ubadilike yako wapi? Tujitizame tukoje, lilipoingia kumi la pili tukoje, na baada ya kumalizika Ramadhani tukoje? Athari ya kuletewa chombo hichi iko wapi? Alasta wajadta ladhata fi qiyami Ramadhana, sio yule ambaye ulopata ladha katika kusimamisha mwezi wa Ramadhani. Falimadha tuharrimu nafsaka min hadhihi ladhati, kwa nini ndugu Muislamu unainyima nafsi yako ladha hii ulioipata katika mwezi huu? Limadha tuharrimu nafsaka min alajri, kwa nini unainyima nafsi yako na ujira alokuandalia Allahu subhanahu wa ta'ala? Ikhwatahu, enyi ndugu Waislamu, eleweni ya kwamba inna dinana, hakika dini yetu hii tofauti kabisa na dini nyingine, kwamba ufanye ibada chap halafu ukate njiani. Dini hii kabisa sio. Inna dinana, hakika dini yetu hii huwa dinu istiqamati, ni dini ya kusimama pahala pamoja tu. La yasluhu fihi talawuna, haikubali mtu kubadilika badilika. Leo kawa rangi nyekundu, kesho akawa rangi nyeupe, kesho kutwa akawa rangi nyeusi. Namna kama hiyo dini hii haikubali kabisa. Maana yake ni nini? Leo hii una imani hii na leo hii una msimamo huu, kesho ukabadilika ukawa vingine. Dini hii mambo hayo haikubali kabisa. Unakubali kusimama katika dini hii, kubali, na kama hutaki basi Mwenyezi Mungu hakulazimishi. Na ndo maana mjumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akaadhiriwa maneno akasema, la yaqulanna, asija akasema ahadukum, mmoja wenu, sumtu ramadhana kullahu, mimi mnavyoniona nimeifunga Ramadhani yote nzima, wala wa qumtu llaila qumtu ramadhana kullahu, na nimesimama mwezi wote wa Ramadhani, nimesimama usiku wote mzima mwezi wa Ramadhani. Asije akafika mtu akasema hivyo. Sahaba aliyopokea hadithi hii anasema la adri, mimi binafsi sijui. Akariha tazkiyata, mjumbe Mwenyezi Mungu amechukia mtu kujitakasa nafsi yake, au la budda min ghaflatin, au hakuna budi mtu lazima ayamtokezee mapungufu katika masiku ya Ramadhani. Mimi sijui.
Na Ibnul Qayyim ndo ashatwambia kwamba katika tendo na moyo wako kuna masafa na ndani yake kuna majambazi wananyakua matendo ulioyafanya. Basi dini hii, dinu istiqamati, ni dini ya mtu kunyooka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna huku wala kule, unyooke pahala pamoja. La yasluhu fihi talawunu, haikubali kabisa mtu kubadilika, mara yuko kule mara yuko kule. Waltifatu, na wala haikubali kabisa kabisa kugeuka huku na huku, kuwatupilia macho baadhi ya watu wana msimamo huu, mimi ni wakubali msimamo huu, siupende ule, ulikuwa ni kwa mwezi wa Ramadhani tu, watu wanione kwamba mimi nilikuwa ni mzuri katika mambo yangu ya dini. Wala azawghan, wala dini hii haipendi kabisa kabisa kujitia rangi mtu, kujibadilisha badilisha. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema kumwambia mtume wake, na si kwamba anamkusudia yeye tu, maneno haya anamkusudia yeye, lakini pia vile vile anakusudia na wewe vile vile. Fastaqim kama umirta, simama sawasawa katika sheria ya Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, usimame hivi. Waman taba ma'aka, na yule ambaye ametubia amerejea kwa Mwenyezi Mungu pamoja na wewe. Yani kwanza anaanza Muhammadi, yani fastaqim ala amri llahi, simama sawasawa katika amri ya Mwenyezi Mungu vile alivyokuelekeza. Kama umepata mafunzo ya mwezi wa Ramadhani, unafika mapema msikitini, unahudhuria madrasa mbalimbali, unasaidia wenzako. Sasa kila wakati ulikuwa unaipitia Qur'ani, hilo jambo kwa hakika, staqim kama umirta, simama sawasawa kama ulivyoamrishwa na Mola wako wa hivyo. Istaqim ala ta'ati llahi, mja ndugu Muislamu, simama sawasawa katika taa ya kumtii Mola wako, hatta talqahu, mpaka uonane naye, mpaka ukutane naye Allahu subhanahu. Fayakunu dhalika yaumu idika alhaqiqi, iwe siku hiyo ya kuonana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, iwe ndo siku moja nzuri sana kukutana na yeye, ndo idi yako hiyo. Ndiyo maana mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anamuomba Mola wake, waj'al khaira ayyamina, ifanye bora ya siku yetu Mwenyezi Mungu, yauma liqaik, ni ile siku ambayo tunakutana na wewe, hiyo iwe ni siku ambayo moja nzuri sana. Ile siku unakufa uone kwamba wenzako wanapiga makelele wanalia huko, wewe ni kheri kwako wewe, unahisi kwamba wanakuchelewesha kukupeleka katika neema za Mola wako kwenye kaburi. Imma rawdatun min riyadhil jannati, imma ni sehemu ya bustani katika bustani za peponi, wa imma hufratun min hufuri niran, au ni shimo katika mashimo ya motoni kaburi. Basi simama katika taa ya kumwabudia Mola wako, hatta talqahu, mpaka ukutane na yeye, kwa sababu yeye yuko hai wala hapepesi, anakuangalia jinsi ya vile ambavyo unafanya. Mafunzo uliyopata katika mwezi wa Ramadhani umeyaendeleza au umekatika njiani? Na kama umekata njiani, hukufahamu kabisa kabisa malengo ya mwezi huo. Qala rabbuna azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Mola wetu amesema, wa'bud rabbak, na muabudie Mola wako, hatta yatiyaka al-yaqinu, mpaka kifo kikufike, na hujui saa ngapi wala lini utamaliza mwezi huu, uko na uhai au hutomaliza, hilo hujui kabisa kabisa. Fakun rabbaniyan, kwa kuwa hujui lini utakufa, basi kuwa ni mtu mwenye kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takun ramadhaniya, wala usiwe ni mtu mwenye kuziabudia Ramadhani. Zikifika unakuwa mchapaji ibada mzuri sana, kama kanzu sasa zinajulikana, kivazi ambacho cha Muislamu anastahili kuvaa sasa kinajulikana, mtu anatafuta kanzu nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani imeingia.
Wala takun ramadhaniyan, usiwe ni mtu mwenye kuziabudia Ramadhani. Iko siku utakuja kuulizwa Allahu subhanahu wa ta'ala.